Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula Masanja, Paula Kajala, na watu bwana hapa wameweka kama mjadala kadogo kidogo. Mimi napendaga sana jamani kuleta hizi mijadala ambazo zinaibuka kwenye mitandao. Kwa hiyo siku moja moja tunakuwa tunaleta mijadala ambazo watu wameziweka huko kwenye mitandao, then sisi tunapita nazo, au sio? Jana niweza kukuletea mjadala bwana ambao uliibuka ghafla, kwamba bwana kwa nini Harmonize hakumuoa tu mzazi mwenzake ambaye ni Shantel, akaenda kwa Kajala. Shantel alikuwa na matatizo gani? Watu tukaanza kuona pale wanadondosha komenti zao tofauti tofauti. Wapo ambao walisema kwamba Shantel ni mzigo kitandani. Wengine akasema kwamba bwana, unaweza ukampenda mwanamke akawa na kila kitu, lakini tatizo sasa likawa ni moja tu, kwenye kitanda akawa mvivu. Watu wengi sana walirengi hiyo point, wengi sana. Nikasema kuna nini hapa? Au kweli huyu mdada kweli inawezekana hapa kwenye sekta ikawa ni shida. Kwa hiyo wengi wanaume ambao sasa hivi wanapenda mambo ya kitandani pawe fit. Lakini wanaume wengine pia wanasema kwamba wanaangalia sana akili, mambo ya mapenzi yanafuata baadaye. Au sio? Wanaangalia akili za maisha kwamba bwana huyu. Kuna wengine unajua ambao hawatakagi hata njonjo hizo kitandani. Wanaume wengine wanapendaga tu ile fresh, yani unajua zile yani wewe alizike tu basi. Kwa hiyo wapo wanaume wa hivyo ambao wanasema mimi bwana naangalia tu akili kwamba mwanamke ana akili gani ya maisha, kesho na kesho kutwa hata kama sipo duniani watoto wangu wanaweza kaishi vizuri na sio tena kuwa mdangaji na nini. Lakini vile vile mwanamke ambaye hatanipa stress mimi leo na kesho kutwa labda nimeondoka sehemu nimerudi nikakuta tena huko nyumbani tena mambo hayaeleweki. Kwa wapo wanaume wa hivyo. Nikamjadala tu ambako kaliweza kutokea na mimi nikaona nikusogezee. Sasa Paula wamesema huyu hapa kwamba Paula au BMW unachukua nini? Kwamba bwana uwekewe Paula huyu hapa hivi au BMW utawekewa, utachukua nini? Ambapo kaweza kupost hiyo video ya Paula akiwa na katika pale. Huyu akaja akasema kwamba acha kuweka BMW na makopo wewe. Anasema kwamba mbona unamkosea Mjerumani ndugu yangu. Huyu akaja akasema mimi nachukua Paula, BMW itakuja ipate ajali. Huyu akaja akasema kwamba Paula atapata ajali kwamba Paula atapata ajali ya kuibiwa, mwisho wa siku risasi zitalindima. Huyu akaja akasema kwamba BMW itanipa wakina Paula zaidi ya 50. Kwamba huyu hapa na uhakika kwamba mimi nikiwa na BMW kina Paula nitapata zaidi ya 50. Huyu akaja akasema tena ye mwenyewe Paula OG akiwemo pamoja na eti mama wake. Kwa sababu kwamba sasa Paula wa nini, si bora hata viti si jamani. Kwa sababu kwamba BMW na UTI hata ungelikuwa ni wewe ungechagua nini? Kwa sababu kwamba ila Paula si mzuri jamani, anasema kwamba tusidanganyane, hata kwa mama yake haingii. Sasa ana uzuri gani huyu? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Paula ni kitu gani? AKA kitu gani bwana? Sijui ana maana gani. Mwingine anasema kwamba huo wimbo kaimba nani jamani? Huyu akaja akasema kwamba Shuba mate usiweke BMW na vitu vya kijinga wewe. Kwa sababu kwamba usilinganisha BMW na vitu kwa sababu kwamba sichukui chochote, hiyo BMW yenyewe spare zake kipengele. Hata huyo Paula mwenyewe ndo kabisa kwanza hakidhi vigezo na masharti. Huyu akaja akasema ukweli umesema ndugu yangu. Kwa sababu kwamba wacha kulinganisha BMW na UTI. Kwa sababu kwamba nachukua Paula mimi hiyo BMW mara ajali, mara mafuta kupanda bei, mara ugomvi na trafiki, siwezi, bora niwe na mtoto mzuri ndani ya nyumba. Kwa sababu kwamba hiyo BMW inaleta hawa kina Paula kama 10 na kina Faima juu. Kwa sababu kwamba wacha kufananisha BMW na vitu vya kijinga. Kwa sababu kwamba kaka usifananisha BMW na vitu vya ajabu ajabu, ongeka hata paso. Kwa sababu kwamba kina Paula wapo kibao mtaani, hawana hata majina. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawana majina tu, kwamba warembo kama kina Paula wapo wengi sana mtaani, sema tu ndo hivyo hawana majina. Kweli ukiangalia mtaani bwana, kuna wadada ambao unakutana nao ni pisi kweli kweli, mpaka mwenyewe anasema da da, lakini ndo hivyo, hawana majina, hawana nini, yani wapo tu, najua zile. Nakuta dada kanatoka kwenye geti kali moja hivi makini sana. Sema dai say.
Unajua ukitembelea kwenye yale mageti makali makali yale ndio kuna wadada mle wametulia. Kuta mdada siku zote aga anapiga tu AC basi. Akitoka mle mweupe. Usema aisee. Yaani kama jini vile. Lakini binadamu wenzio. Unaona bwana. Sasa unakuta watu kama wale, wadada wazuri kama wale ambao wako kwenye magetu waga wanatoka na wanaume ambao hata hawaeleweki, kwa sababu unakuta yeye akitoka mle mtu yoyote atakayemwita barabarani anaenda, kwa sababu si nafasi hazipatikani. Yani kutoka mle kwake ni mara moja kwa mwezi. Kwa maana yake akiitwa tu mtu njoo. Niachie namba yako, anaacha pale chap chap. Kwa unakuta kama mtu kwa kawaida kana miliki mali kali kweli kweli. Unaona bwana, kwa sababu yule mwanamke unakuta hapati muda wa kutembea sana akaonana na watu ambao ni magentlemen wako safi na nini. Lakini wapo akina Paula wengi sana mtaani hawana majina. Tena wapo zaidi hata akina Paula wengi mtaani lakini hawana majina. Wadada wazuri warembo. Huyo mwingine akaja akasema kama Harmonize alipita huko naogopa mimi bwana, ama hamkuona video za utupu wa Harmonize? Huyu mwingine sasa kwamba unaweza pata hata huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi BMW wewe unaijua wewe? Au anasema kwamba na umchukue huyo umpeleke wapi sasa zaidi ya kunifilisi tu. Kwa sababu kwamba BMW kufananishwa na Paula ni kosa kisheria. Hata mungefananisha na pikipiki tena Seneroji au King Lion ningechukua hiyo pikipiki. Kwa sababu kwamba sasa mida BMW ya nini mbele ya mtoto mzuri kama huyo, kama huyo. Anasema kwanza BMW nitapata ajali nife mapema, maana ajali za barabarani siku hizi ni nyingi, ya nini mie. Pia akaja akasema wacha nimchukue Paula nikajipigie hiyo BMW nitanunuaga tuko mbeleni. Huyo mwingine akaja akasema wacha kufananisha BMW na vitu vya kijinga wewe jamaa. So watu hapa naona wanalenga sana kuichukua BMW kuliko Paula. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tapita nazo daily. Ciao.